Kuna nini magazetini?
Ni Julai 30 mwaka 2021. Karibu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo, tuweze kutazamia magazeti mbalimbali ya Tanzania, vichwa vya habari vilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Kama ni mgeni basi, kama ni mpya, usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu. Nikushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia kila siku. Hii ni Uweza TV na mimi naitwa Shango Asman. Kwa siku ya leo tukianza kuanza na gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, angalizo wakati wa chanjo, madaktari waeleza mambo ya kuzingatia kabla na baada ya kuchanja, wamaliza utata kuhusu bega gloves. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Biashara ya ukahaba kaa la moto. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Ripoti ya baini manyanyaso vitisho kwa waajiriwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Mambo sita kuchochea uchumi wa Tanzania. Kusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Mawakili wa Jamhuri waweka pingamizi kesi ya Ola Sabaya. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tugeukia upande mwingine wa gazeti la Uhuru, habari iliyopewa kipaumbele, muhimu kila mtu achanjwe. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Hivi sasa jana chanjo zipo zinapatikana katika magari kwa ajili ya kusafirishwa kwenda kila mkoa. Tutatumia siku kama 7 hivi ziwe zimefika kila mkoa. Dr. Gwajima huyo. Habarini katika ukurasa nambari 2 ndani ya gazeti la Uhuru. Shaban Kisu mkurugenzi mpya Channel 10. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Nyoka azua kizaazaa shule ya sekondari Dr. John Magufuli. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 ndani ya gazeti la Uhuru. Wakurugenzi kuwekwa hadharani muda wowote. Mzee aliyekataa kusomesha watoto 107 akihofia kuwa majambazi. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Zigeukia upande mwingine wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, chanjo ya korona yaungwa mkono kila kona, waliochanjwa wahamasisha wengine kuchanja, wampongeza Rais Samia kwa kufuata ushauri wa wataalamu kupambana na korona, waomba ziongezwe ili kila anayehitaji aweze kupata. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Amuua mke wake baada ya kunyimwa unyumba. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Marufuku abiria kupanda daladala basi bila barakoa Kilimanjaro. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Serikali kutumia zaidi ya bilioni 1 kufikisha mawasiliano Pongwe. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Wakuu wa wilaya wapewa neno kuhusu Uviko 19. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Tugeukia upande mwingine wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari iliyopewa kipaumbele, maiti 21 siku tatu kanisani moja. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 katika gazeti la Nipashe, weza kusoma taarifa hii kwa undani zaidi. Zeki atangaza mshindi kabla ya kura kupigwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Walimu wote kuhamishwa kisa vifo vya wanafunzi. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, hakikisha unaweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Mkeka wa madedi waiva, serikali yataja vigezo. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Mgunda afunguka, yuko hatihati kubakia Coastal Union. Hii ni habari ya michezo ndani ya gazeti la Nipashe. IGP Sirro ataka bima ya maisha kwa askari polisi. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mbaroni tuhuma za kuweka kichwa cha mtu katika sufuria. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tugeukia upande wa michezo kwa siku ya leo, gazeti la Mwanaspoti, Simba kaenda Kaizer itakuwa sisi, golini yupo huyu, Yanga yabeba kipa, Burundi metacha chali, makambo freshi ni masaa tu, pigeni hao tubebe ndoo, Manchester United ya mvaa Neves. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo, waweza jipatia gazeti ambalo utakuwa umelipenda basi na ukalisoma kwa undani zaidi. Hii ni Uweza TV, usahau kusubscribe na kulike na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakie Ijumaa karimu.